Mahaba ya Jimmy Chansa, msanii kutoka Tanzania, yanazidi kumaliza Vera Sidika siku hadi siku. Sasa kama umekuwa ukitembelea peji ya Vera Sidika, utakuwa umeweza kujionea baadhi ya picha mbalimbali ambazo wamekuwa wakiposti wakiwa maeneo tofauti tofauti tu ya kula bata. Na mara ya mwisho wameonekana kwenye mbuga ya Masai Mara, na ukipita kwenye peji ya Vera unaweza kujionea hizo picha ambazo zimeshamili, picha kali sana, lakini na videos mbalimbali ambazo zinaonesha bata hilo refu kabisa. Pengine Vera na Jimmy wameamua kuwa tofauti kwa sababu wao wanakula bata lao hapa hapa Afrika, tofautisha na Ben Pol pamoja na Anerlisa ambao wao wameamua kufanya bata lao huko nchi za ugaibuni. Wengine kuna time walikuwa Marekani, lakini sasa hivi wako Dubai na hopefully wataelekea nchi zingine mbalimbali, au sio? Sasa Vera ameweza kushare ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kuonesha mahaba mazito ambayo yanazidi kumdidimiza siku hadi siku kutoka kwa bwana Jimmy, ambapo ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa yeye na Jimmy wameshikana na wana smile, unajua zile tena wapenzi. Alafu akaandika "Nobody has ever loved me like you do", akaweka emoji za kulia. "You are my best friend, lover, partner in crime, homie, better half, confidant, and the missing puzzle of the missing piece to my puzzle. The list is endless. You make me so complete. Nakupenda sana." Alafu akamalizia kuweka emoji ya kopa, alafu bendera ya Tanzania, kopa bendera ya Kenya, alafu kopa tena. So kwa Kiswahili ni kwamba anasema kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kumpenda kama Jimmy ambavyo anafanya. Unaelewa zile? Na anasema Jimmy kwake ni kama rafiki, lakini vile vile ni kama zaidi ya mpenzi, unaelewa? Na akaja kumuita jina lingine hapa, confident. Kumuita mtu confident ama mtu ambaye unaweza kumuita confident ni mtu ambaye unamwambia mambo yako ya siri. Yani huyo mtu huwezi, I mean, mambo unayomwambia huyo mtu huwezi kumwambia mtu mwingine yoyote, yani msiri wako ama mwandani wako. So Vera anamuita Jimmy kwamba ni mwandani wake ama msiri wake ambaye anaweza kashare naye mambo yoyote yale kuliko mtu mwingine yoyote. Mambo yote ya siri anamwambia Jimmy kwa sababu anamwamini na anampenda vile vile. So ndo maana hapa ametumia hili neno confident. Umeona? Lakini akamalizia kwa kusema nakupenda sana kwa sababu yeye anamfanya Vera Sidika kuwa kamili ama mwanamke timilifu, au sio? So unaweza kaona jinsi gani mahaba haya ambayo bwana Jimmy ama msanii huyu Jimmy anamuonesha Vera Sidika mpaka kufikia Vera kuweza kumpost hivi. Na kusema ukweli, Vera Sidika amekuwa akimposti huyu jamaa, tumekuwa tukifuatilia mahusiano yake, lakini mahusiano yake na Jimmy design kama amekuwa tofauti. Sijui labda ni yeye mwenyewe ameamua kuyafanya hivi, kwa sababu utakumbuka mahusiano yake na Otile hayakuwa hivi, na watu wakawa wanalalamika kwa nini Otile unakuwa unamposti sana Vera Sidika, lakini yeye ilikuwa ni nadra sana kuweza kuona post yake, I mean post amemposti Otile Brown labda kila bata na sehemu zingine kama hizo. Umeona, ilikuwa ni nadra sana, sio kama hivi ambavyo anamfanyia Jimmy. Na baada ya Vera kuweza kuweka post hii, Jimmy alikuja kumjibu hapa, akamjibu akasema ndakuyanza, alafu akaweka emoji za kulia pamoja na kopa. So sijaelewa ndakuyanza inamaanisha nini, kwa sababu hata Vera mwenyewe hapa inaonekana amekuwa surprised baada ya Jimmy kutumia lugha hii. Vera akamwambia kwamba baby, alimjibu kwenye hiyo comment kama baby, who taught you that? Akaweka emoji za kucheka, lazima it's my bro who told you. Ndakuyanza mno. Umeona? So pengine inawezekana ndakuyanza inamaanisha nakupenda. That's why Vera hapa alivyokuja kumjibu hii comment, Jimmy akamuuliza baby, ni nani amekufundisha hivyo? Lazima atakuwa ni kaka yangu tu. Umeona? Alafu naye akamjibu akamwambia ndakuyanza mno, nafikiri nakupenda mno, au sio? Mtanisaisha wenye lugha yenu, especially nadhani wa Kenya mtakuwa mnaelewa zaidi hii ni lugha gani, na pengine ndio hiki ambacho anakimaanisha nakupenda ama kuna lingine, au sio? So unaweza kaona kapo hii imekuwa ni kapo ambayo unaweza kusema ina shine sana, na hata ukipita kwenye comments watu wengi wameonekana kufurahia mahusiano ya Vera Sidika pamoja na Jimmy Chansa. I don't know kama watadumu kwa muda gani ama itakuwa ni milele, kwa maana ya kwamba wanaweza kuingia katika step kubwa ya kuoana na mambo mengine kama hayo, ama kubahatika kuzaa, kwa sababu tunaamini couple ambazo zimefanikiwa kupata watoto hata kama zinavunjika bado huwa zinaendelea tu kuwepo, kwa sababu ile bond huwaga haifi, mtoto anaendelea kuwaunganisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini itakuwa ni jambo kubwa zaidi kama Vera na Jimmy wataziunganisha tena Tanzania kwa kuweza kufunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. Of course ni kitu poa sana, au sio?
Sasa chukua mfano wa hiki kitu ambacho anakionyesha Vera Sidika huku social media kuhusiana na yeye kudidimizwa na mahaba mazito ya Jimmy Chansa kutokea hapa Tanzania. Alafu linganisha na kapo zingine ambazo kwa mfano mwanaume alikuwa akitoka Tanzania na mwanamke anatoka Kenya. Utachukua mfano mzuri wa Ben Pol na Anerlisa. Unajua tena Ben Pol na Anerlisa wamefikia hatua kubwa sana mpaka ya kuvishana pete. Lakini vile vile Alikiba na Amina ambao wao tayari washafunga ndoa. Lakini Diamond pamoja na Tanasha ambao wao nao wapo kwenye hatua kubwa kwa sababu Tanasha unafahamu ni mjamzito, wameweza kufanikiwa mpaka kupata ujauzito na hopefully wataoana vile vile, au sio? Lakini kuna mtu aliniambia kwamba Willy Tuva yule mtangazaji mkubwa kabisa kutokea nchini Kenya naye kaoa Tanzania. So hii inaleta picha gani? Kwamba kapo nyingi ambazo zinakuwa zinahusisha nchi tofauti especially Tanzania na Kenya huwa zinafika mbali zaidi, kwa maana ya kwamba ni kapo ambazo waga zinadumu na kuleta matunda ama kuzaa matunda kwa mlengo wa kuleta familia na mambo mengine kama hayo. Kwa sababu ukijifunza kwa kapo ambazo zimepita huko nyuma, angalia kwa mfano Vera Sidika alishakuwa na wanaume kadhaa huko nyuma, unajua zile ukimwacha Otile kuna wanaume ambao walikuwa nao huko nyuma. Lakini design sasa hivi inaonekana kakolea sawa sawa kwa bwana Jimmy Chansa. Tunaamini ama mimi mwenyewe ananishawishi kuamini kwamba yawezekana wakaamua kufikia hatua nyingine kubwa kabisa, kwa maana ya kuvishana pete, lakini vile vile hata kuoana, unajua zile. I don't know, I'm just saying, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana kwa social media. Kwa sababu kama mtu anaweza kuthubutu kusema kwamba hajawahi pata mapenzi kama ambayo anapewa na Jimmy, inawezekana kawa ni kauli tu za kimahusiano, lakini sometimes inawezekana kweli mtu kabadilika, na sasa hivi unaona pengine Vera kaamua kweli kweli kuzamia kwenye dimbwi la mahaba mazito kutoka kwa bwana Jimmy Chansa. So ukichukua mifano hizi kapo ambazo zimepita na kapo hii ya Vera Sidika, unaweza ukapata picha kwamba pengine Tanzania na Kenya tumekuwa tuna kitu special, kitu cha tofauti sana when it comes kwenye swala la mahusiano. Acha mahusiano mengine ya kitaifa, lakini kwenye mahusiano ya kimapenzi especially kwa watu maarufu, mahusiano yao yamekuwa yakifika mbali sana. Nimekutajia kapo tatu, kapo ya Anerlisa na Ben Pol, lakini vile vile ndoa ya Alikiba na Amina pamoja na kapo ya Diamond na Tanasha. Hizi ni kapo tatu ambazo tayari zishaonesha, moja ishazaa matunda ya ndoa, lakini hizi mbili zingine kwa maana ya Anerlisa na Ben Pol pamoja na Diamond na Tanasha zina dalili, kila dalili ya kuzaa matunda, kwa sababu huku kuna ujauzito na huku kuna pete. So tayari unaona kabisa wapo kwenye nusu ya safari ya kupata mafanikio, kwa sababu hata kama watafunga ndoa, lakini mtoto vile vile ni mafanikio makubwa, kwa sababu bado mtoto ataendelea kuwaunganisha hata kama hawatakuwa pamoja, lakini unaweza kaona pengine mtoto ataendelea kuwafanya wao wawe pamoja, au sio? So nafikiria kwa mifano hii ya kapo hizi tatu, pengine hicho hicho kikaja kutokea kwa Vera Sidika na Jimmy, kwa maana ya kwamba kapo yao nayo ikaweza kufikia sehemu kubwa, kwa maana ya kuweza kufunga ndoa. Kama sio kufunga ndoa, basi hata mtoto ama pete, unajua vitu kama hivyo. Naamini hivyo kwa sababu Vera anaonekana kabisa amekuwa anashindwa kuficha wazi wazi, anaonesha huko social media kwamba ame fall in love kiasi gani kwa Jimmy, na pengine Jimmy amemwezea sana. So inawezekana pengine vidume kutokea hapa Tanzania vimekuwa tiba sahihi kabisa kwa wadada kutokea Kenya. I don't know, dada zetu wa Tanzania sijui mnafeli wapi jamani, eh? Mpaka wakina Jimmy nao wanavuka Kenya. Sasa mwisho wa siku wote wataishi hapa Tanzania. Lakini unakumbuka vile vile Huda alishawahi kusema anamzimia Jux, lakini mbali na kwamba Jux yupo kwenye mahusiano mapya sasa hivi na Naika, you never know. Anasema never say never, au sio? Chochote kinaweza kaja kutokea tena, ukakuta Jux tena kazama kwa Huda. So unaweza ukaimagine pengine Tanzania na Kenya ama wanaume wa Tanzania design kama wamekuwa wanawawezea sana watoto ama warembo kutokea nchini Kenya. That's why wengi wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano basi wanashindwa kuchomoka, wanazama mazima. Anerlisa amezama, Tanasha amezama, Amina amezama mpaka ndoa. Lakini vile vile Vera naye anaonekana kuzama kwa Jimmy Chansa, au sio? Sasa hii inajenga picha moja kwa moja mimi kuamini kwamba pengine tamaduni za Kenya na Tanzania ni tamaduni tofauti, mbali ya kuwa kwamba lugha ya Kiswahili inatuunganisha, lakini ikija kwenye masuala ya tamaduni kila watu wana utamaduni wao, au sio bwana? Na pengine tamaduni hizi zikikutana ama watu wawili wenye tamaduni tofauti wakikutana, especially Tanzania na Kenya, basi wanatengenezaga bondi ambayo inakuwa ni ngumu sana kuvunjika, kwa sababu kapo ya Vera Sidika na Jimmy Chansa, ukiacha hizo kapo zingine ambazo nimekutajia zimekwisha fanikiwa, ni kapo ambayo sasa hivi inaonyesha dalili nzuri sana, kwa sababu utapita kwenye page ya Vera Sidika unaona kabisa hadi mastaa kutokea nchini Kenya nao wanaonekana kabisa kuona wivu fulani hivi ama kuvutiwa na kile ambacho Jimmy na Vera wanakifanya ama mahusiano yao, sio? Kwa mfano kuna hii comment ya huyu Nadia Mukami, by the way tulishafanya naye interview hapa SNS, na huyu ni msanii mkubwa kabisa, though hana muda mrefu, lakini amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kutokea nchini Kenya, ambaye yeye alicomment kwenye moja ya post ambayo Vera aliipost akiwa na Jimmy, na hapa wakiwa huko Masai Mara wakiwa wanasikiliza wimbo and then wameshikana wanacheza wenyewe, unajua zile. Akaandika kwamba mimi nitaonekaniwa lini tuimbe hivi na kijana wa mtu, unajua zile. So design kama amekifeel kile kitu ambacho anakiona kutoka kwa Vera Sidika na Jimmy. Ni kwamba wanaume wa Kitanzania wana mahaba mazito, that's why wanawake wa Kikenya wamekuwa wakiingia wanashindwa kutoka, au kuna siri gani? Unajua zile. Hebu share mtazamo wako hapo kwenye comments. Nataka kuona leo conversation inakuwa kubwa sana kwenye sehemu ya comments hapo, au sio bwana? Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.